Tutatoka moja kwa moja mpaka kwenye duka wanapouza juisi. Utatuelekeza ni wapi ambapo huwa unapita na TANGISHI mara kwa mara unachukua juisi. Kisha tukifika pale tutakwenda moja kwa moja na sumu. Tutamtongoza mwenye duka hata kwa kutumia fedha, ili watakapopita yeye na TANGISHI wachukue juisi ambayo tumepoint sisi kuiwekea sumu na ambayo tulikuwa tumeshawekea sumu moja kwa moja. Tutatumia syringe, yani sindano. Tutajaza sumu kwenye bomba kisha tutachoma kwenye juisi ile, kwa sababu ile ni box. Baada ya hapo Sasha, utakaponunua juisi moja kwa moja ukifika nyumbani wewe ndio utajua unamalizaje. Ila kwa hapo sisi tutakuwa tumemaliza.
Ah, shemeji.
Ah, shemeji.
Upo shemeji?
Kwema, habari za huko? Ah, habari za saizi?
Safi. Salama, kwema shemeji?
Kwema kwema.
Ah. Na siku shemeji vipi?
Vipi huko? Huku salama kabisa.
Eh.
Wanasemaje huko?
No, nyumbani salama.
Ah, shemeji karibu viti hapa.
Sawa shemeji.
Karibu kukaa.
Asante sana shemeji. Yaani asante sana. Nashukuru sana shemeji. Sasa hivi yani tu muda wote tunahamia kwenye nyumba uliyotunulia. Yaani asante sana shemeji yangu.
Ni jambo la kawaida sana, sababu nyinyi ni miongoni mwa familia yangu. Ah, hivyo ni mambo ya kawaida sana.
Sema shemeji nini?
Wewe niambie, wala usijali kabisa.
Muda mwingine sijui unakuwa tuna haka. Kwa sababu shemeji mimi kweli sema kweli shemeji na shida. Ila sasa
Ah, niambie shemeji, shida gani hiyo?
shemeji yuko na shida na kahela, lakini sasa nashindwa na kuongea. Kikumbuka uliotufanyia huko.
Shilingi ngapi?
Nikopesha hata 50. Kama unaweza kunisaidia nisaidie, lakini kama unaweza kunikopesha nitarudisha sawa. Hata 50,000 shemeji, na shida na 50,000 shemeji yangu.
Oh. Sawa. Sasa fanya kitu kimoja shemeji. Hilo ni jambo dogo sana, ungesema.
Ndio.
Cha msingi ni kwamba nenda moja kwa moja kwenye duka langu la Tika. Mimi nitampigia simu atakupa 100,000.
Asante Mungu. Ah, shemeji yangu asante sana shemeji.
Haya shemeji yangu.
Ah, asante sana shemeji.
Sawa sawa shemeji.
Ya kwa hili ulionifanyia. Hata ukifa huwezi shemeji yangu. Yaani wewe. Asante sana shemeji yangu.
Sawa sawa shemeji.
Nashukuru sana.
Ah.
Tika, mbona wangu wangu hivyo simu nyingi umenishtua na nilikuwa kazini.
Yes. Sasha, umenipa kazi kubwa sana. Ila nimejitahidi nimeifanya. Lakini kuna changamoto. Fedha ulizonipa hazitoshi kabisa. Yaani zimeniishia kabisa. Na kama unavyojua yule ni mtoto wa kike. Muda wote anahitaji hela. Kwa kama nisipokuwa na hela, kuna hatari ya hii kazi ikaishia katikati pap. Alafu mtoto akaja kushtuka kwa nilikuwa namtania.
Basi sawa, twende kwenye point.
Sasha, niongezee fedha.
Hela?
Tunayo ndio nyamaza kabisa. Pesa hiyo.
Mbona inaonekana kama vile kazi imekushinda kila wakati hela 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 hela. Wewe unaitisha pesa tu. Kazi ndogo kama hiyo.
Hivyo wewe unaiona kazi ni ndogo? Tena mili wewe ndio nyamaza kabisa. Alafu kumbuka kuwa na kesi na mimi. Na nilikwambia kabisa nikimaliza au mchezo tukiumaliza ukafika tamati bado nitadili na wewe.
Haya masuala ya pesa na masuala ya kesi na mimi yanaingilianaje hapa?
Lakini nyinyi si watoto wa kiume. Kinachofanya hasa mkae mnalumbana hapa ni kitu gani?
Anazingua.
Basi sawa, unahitaji kiasi gani cha pesa?
Ukiniongeza 500,000 hii kazi inaweza kaisha.
Nitakutumia.
Sawa.
Mume wangu.
Niambie wife.
Asante sana. Na pia nimependa kwa ulichokifanya. Hivyo nashukuru sana kwa ulionitendea. Yaani najihisi kama ni mwanamke mwenye furaha sasa.
Umekuwa ni mtu wa kunishukuru sana. Unakuwa unasema asante, asante.
Sijaelewa kuwa mbona asante zako zimekuwa nyingi sana, kuna shida gani kwani?
Nina furaha kwa sababu saizi umenimilikisha kila kitu. Hati zote za dukani, nyumbani, wote umeweka majina yangu. Hivyo natembea nikijihisi ni mwanamke mwenye bahati sana kukupata wewe.
Na nikwambie tu kuwa kwamba sijakuandikisha tu kwenye mali, si kwenye majumba, si kwenye maduka, nimekuandikisha mpaka kwenye moyo wangu.
Baby. Wewe muongo bana.
Ni kweli, kwa sababu unajua nakupenda sana. Na kingine, wewe ni mwanamke fulani hivi mdogo mdogo, lakini una akili sana.
Sister. Samahani lakini tuna issue moja hapa, tunaomba tusaidie.
Issue gani kaka?
Tunaomba tupatie juisi kubwa ya mengo. Halafu kuna vitu vyetu tunataka kuweka. Kuna dada mmoja atakuja hapa kununua juisi. Hakikisha una pointi hiyo hiyo ambayo tumechukua na kuirudisha.
Sawa. Naomba nikuulize kitu kaka. Hivyo vitu mnavyoweka sio hatari?
Nisikilize. Ni hatari lakini tutakulipa.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Nipatie juisi. Yeah. Hakikisha unafanya kama tulivyokuambia.
Sawa.
Sawa?
Hiyo imeisha.
Sawa.
Vipi baby, mbona umesimama?
Nimekumbuka kama vile juisi haipo nyumbani.
Ulikuwa unaonaje kama tungeenda kwanza halafu baadaye utarudia?
Hapana, mambo ni mengi mume wangu. Si unajua tukifika nyumbani mambo yanakuwa ni mengi. Ni bora tuchukue tuende nao moja kwa moja.
Sawa.
Ngoja mimi nichukue hapo dukani.
Mimi nakusubiri.
Twende.
Basi sawa.
Nerati.
Abe.
Vipi?
Poa.
Leo unaonekana mchovu mchovu leo.
Kweli sijisikii vizuri leo.
Okay, sawa. Sasa hapa nimekuita mara moja hapa. Vipi leo tutaweza tukaonana? Ushaanza. Nikwambia baada ya kuonana unaanza hapo utataka unikatalie.
Sawa, lakini sio leo.
Eh?
Tufanye kesho.
Okay, poa. Nisikuuzi. Eh?
Lakini baby. Kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani?
Hivi hao watu tunaofanya nao kazi, wewe unawaamini kweli?
Wale watu mimi nawaamini. Sio kwamba kuwaamini, yaani nawafahamu sana. Umeelewa? Nawafahamu. Kwa hiyo tu wewe usio na wasiwasi. Alafu kama kungero kuna kitu chochote ambacho kinaleta utata, ningeshakwambia. Unajua nakupenda, sio?
Sawa, lakini nilikuwa nahofia tusije tukaishia pabaya.
Usio na wasiwasi. Sawa? Sio unajua nakupenda.
Najua.
Okay, sawa.
Mimi nataka niondoke.
Sawa, wewe fika dukani. Alafu nitapita jioni. Nikikukuta upo busy sana, mimi nakuomba leo tuonane. Sawa? Asante.
Wife, vipi?
Be, safi.
Uko poa?
Ndio.
Unatokea huku?
Ndio. Mbona kama vile uko na mtu?
Mtu? Hapana bwana, sikuwa na mtu hapa. Unajua sikuwa na mtu.
Ila.
Unajua nini? Wakati natokea huku nilifika hapa mazingira haya, nikasema nikae hapa nikusubiri. Maana nilijua utatokea huku. Kwa hiyo inabidi nikae hapa sasa nikusubiri. Hey, Yesu wakati nini?
Sio kama unanidanganya wewe.
Ya kweli.
Haya.
Kwa twende. Sawa.
Penzi changu, mbona umeboeka hivyo babangu? Nini shida?
Hapana, mimi niko sawa.
Oh, basi sawa. Penzi changu, nimekuletea juisi unywe, maana jua saizi kwa itakuwa limekauka.
Nilikuwa na kiu sana, kwa hiyo nilitaka kukuita.
We muongo. Unanidanganya bana.
Naomba unipe juisi.
Basi sawa, hamna shida. Haya. Karibu.
Niambie. Habari za huko kazini?
Habari za kazini ni nzuri. Alafu pia si unajua changamoto za kazini. Kwa hiyo kuna muda wateja wanaingia, kuna muda wanakosa. Hivyo tunapambana na hali.
Wafanyakazi wanasemaje?
Wafanyakazi wako bomba, ila kuna mmoja anahitaji nimuongezee mzigo.
Ah.
Chukua juisi unywe.
Mbona kama leo unaniharakisha sana nini? Kuna nini kwani?
Bana mume wangu, wewe unajua kabisa hayo ni matunda, lakini unakunywa, unanenepa, unapata afya. Siku hizi umekuwa mpaka naogopa bana kutembea nawe barabarani. Bana, hebu shika juisi umalizie. Nini shida?
Tumbo.
Sasa tumbo limeanza saa ngapi? Mume wangu. Shida nini lakini? Tumbo limeanza saa ngapi? Mbona ulikuwa mzima tu wewe? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Tangishi. Tangishi. Mama! Tangishi.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Simeo Yohana Masele, ni inspekta wa jeshi la polisi. Poleni na msiba. Poleni sana, lakini naweza nikaonana na mhusika wa huu msiba?
Samahani, unaweza ukatuonyesha mwili wa marehemu?